Sita akasafiri nao, atakwenda kukaa nao wapi? Anakwenda wapi? Wakina mama waathirika, ndugu zetu ambao kwamba wana matatizo mbalimbali, magonjwa mbalimbali, walemavu na wengineo, wao ni waathirika vile vile katika swala la kuvunjika amani, na ni watoto wetu hao, watu wazima. Amani ikivunjika hawana pa kwenda wala hawezi kujisaidia. Lakini nasema si hao tu, hata nyinyi viongozi wa dini hamtakuwa salama. Sijui mnaelewa? Nyinyi viongozi wa dini pia hamtakuwa salama. Lazima jambo hili mlielewe hivyo. Na nukuu mstari kama baba askofu alivyotangulia kusema katika maandiko ya Qur'ani, anasema vurugiko litakapoingia, vurugiko litakapotokea, machafuko yatakapoingia, baada ya kuwa na amani, yakiingia machafuko, Mungu anasema innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha wa kadhalika yaf'alun. Mfumo wa kwamba nchi ikiingia machafuko, kwanza yale maendeleo yaliyofanywa yote yaliyotangulia, wale wanaoingia kwanza wanayavuruga yale, wanayafuta yote yale. Hili ni swala la kwanza. Kazi kama hii iliyofanywa na awamu ya kwanza, hii awamu ya tano hii ya Baba Magufuli hii kazi aliyofanya, ikiingia machafuko, kwanza maendeleo haya yote ya miaka mitano yatafutwa. Ndio kazi ya vita ya machafuko. Watavunja mabarabara mazuri yale yaliyotengenezwa, watavunja mahospitali mazuri yaliyotengenezwa, watavunja mashule yale yaliyotengenezwa. Ili nataka mlifahamu. Mungu anatuambia hivyo, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Machafuko akiingia, wale wanaotaka kuingia kwanza watavuruga maendeleo yaliyotangulia. Waja'alu a'izzata ahliha adilla, kisha wale wenye vyeo vyao, si nyinyi mashehe hapa mmetulia na maaskofu ndio wa kwanza nyinyi kukamatwa. Watakuwa na maaskofu wao, watakuwa na mashehe wao, mtasamee jamani. Mimi natoa tu ishara hizo, itakuwa hivyo. Kama ulikuwa Sheikh Luuchu wewe, huyu atakuja na shehe wake, mwambia bwana, hebu ondoa, mimi nina huyu. Kwa hiyo si kwamba labda, hii ni mifano tunatoa, si kwamba labda tunazungumzia kina mama wajawazito peke yao, lakini hata wengine watakuwa wao watakamatwa, wataharibiwa, majengo mazuri yatachafuliwa, amani ikivurugika. Ndio maana amani. Kwangu makubwa zaidi ni kuwahamasisha kwamba tusikubali watu wachache watakaojiita wao ni wanadini. Unaelewana? Tusikubali watu wachache watakaojitambulisha kuwa ni wanadini lakini wanaimarisha fujo, tukawaacha ili kauli zao zitawale nchi hii. Hii nchi hii ina viongozi wa dini. Mwajua nyinyi sifa za watu wa dini. Tumeona tuitishe kikao hiki tuzungumze bila kigugumizi, kwamba tuhakikishe kwamba viongozi wa dini siku moja itakayopita ile ya kura isifanye nchi yetu kubakia katika hali ya matatizo. Kama alivyozungumza ndugu yangu, siku ile inapita